Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update nyingine mpya kabisa exclusive ambayo leo hii inamhusu msanii kutoka lebo ya WCB. Hapa moja kwa moja namzungumzia Rajabu Abdul almaarufu kama Harmonize ama Konde Boy. Sasa Konde Boy ni kwamba hivi karibuni amesikika akifanya mahojiano na chaneli moja ya redio ambayo ipo nchini Kenya, inaitwa Capital FM, na alikuwa akisema kwamba hivi karibuni ni kwamba anaandaa, ipo katika maandalizi ya albamu yake mpya kabisa ambayo itakuwa launched mwakani 2019 ndio itaingia sokoni. Kwa hiyo huyu Harmonize anaandaa album ambayo itaingia sokoni mwaka 2019, yani mwakani, yani very soon album itakuwepo on air. Sasa katika maandalizi ya hiyo album ni kwamba amesema humu ndani amefanya kazi na watu tofauti tofauti ikiwemo wasanii kutoka Afrika na pia wasanii wengine kutoka Marekani. Sasa ukizungumzia wasanii kutoka Marekani, Harmonize amezungumzia kwamba amegusia msanii mmoja hivi ambaye anaitwa Clifford Joseph Harris Jr. almaarufu kama T.I. Bila shaka kama unafuatilia game la mziki wa Marekani, hip hop na sehemu nyingine kama hizo, bila shaka utakuwa unamfahamu T.I. Kwa hiyo Harmonize ameconfirm kabisa kwamba katika albamu yake mpya ambayo itakuwa itaingia sokoni mwakani 2019, humo ndani kutakuwa vile vile kuna ngoma mojawapo ambapo humo ndani atakuwepo mwanamuziki T.I. Lakini ukiachana na T.I. pia kutakuwa na wasanii wengine kutoka Nigeria kama vile Burna Boy, pia kutakuwa na Sauti Sol kutoka Kenya, Eddie Kenzo, na pia vile vile kutakuwa na wasanii wengine wengi sana. Kwa hiyo album itakuwa imeshiba sana. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa Harmonize, mashabiki wa muziki mzuri kutoka East Africa, mashabiki wa Bongo Flava, wajiandae kwa album Konki inakuja kutoka kwake Harmonize. So that's it, niko na bora nikusogezee karibu. Kwa hiyo kama wewe ni bado hujasubscribe, usiache kusubscribe ili usiwe na miss update kali kama hizi exclusive, na hapa nitakuwa nadondosha updates back to back, yani kila kitu. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuwa karibu na sisi na kwa kusubscribe hapo chini kama bado hujasubscribe ili uwe mjanja na kupata update on time. Pia ukisha subscribe hakikisha unabonyeza hiyo kengele inayotokea hapo mbele ili unakuwa wa kwanza kabisa, yani kwa kudondoshewa zile update na notification pale tu tunapopandisha mzigo mwingine hewani. So that's it. Boy, I'm out. We did.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.